Katika siku ya leo BROZ Enterprises tutazungumza kuhusu banda la ufugaji wa sungura. Kwa ajili gani BROZ Enterprises tuna mfumo mmoja wa utengenezaji wa banda la sungura, yaani sungura wanachanganyikana kwa pamoja. Kwa hiyo ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, hakikisha una subscribe, lakini pia una like video zetu na unapitia zile zilizokupita.
Si ngoja nimalize hii kwanza.
Kiufupi, kuna ubunifu wa aina nyingi ambao unaweza kutumika katika ufugaji wa wanyama aina mbalimbali kama ilivyo sungura. Mfano, kuna mifumo mitatu ya ufugaji wa sungura kama tulivyoizungumza katika video zilizopita. Unaweza ukawa unajiuliza ni kwa ajili gani leo tunazungumza kuhusu banda la ufugaji wa sungura angali tulishaizungumza kuhusu mifumo ya ufugaji wa sungura. Kiufupi, mifumo na banda ni vitu viwili tofauti. Leo tutazungumza kwa nini tunapata kutengeneza banda ambalo lina free range, yani sungura wanakuwa wanachangamana badala ya kutengana. Sungura ni mnyama ambaye anaishi kijamii, yani huko porini huwa wanaishi kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kugundua kitu kama hicho, BROZ Enterprises tukaamua kuja na mfumo wetu binafsi wa ufugaji wa sungura. Banda hili litakuwa likitosha sungura zaidi ya majike 20, lakini pia hatutachanganya dume na jike kwa sababu wanaweza wakawa wanazaliana kiholela. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo huu wa banda kwa sababu tunataka sungura wakae kwa pamoja, lakini pia ni salama zaidi sungura wanapokaa kwa pamoja. Katika banda hili ni rahisi sana kuwadhibiti sungura. Lakini pia hebu nitoe angalizo hapa. Inategemeana tu na mazingira ambayo unaishi ndiyo yanakuruhusu kutengeneza banda la aina fulani. Mfano, unapokaa katika mazingira yenye joto kama haya, basi ni rahisi sana na tunashauri utengeneze banda kama hili. Lakini unapokaa katika mazingira ambayo yana baridi kali, ni heri kutengeneza banda ambalo litakuwa limezungukwa na mbao kuliko hii wavu. Kwa maswali zaidi ni kukaribishe katika komenti, lakini pia usisahau kusubscribe kabla hujafanya bado, na tukutane katika video zingine. Bye.